Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitawaitikia. Wa nahnu nad'uuhu mundhu dahrin, na sisi tumekuwa tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala tangu muda mrefu. Fala yastajibu lana, lakini bado Allah subhanahu hajaitikia maombi yetu. Lianna qulubakum qad matat ti ashya, sababu ya Allah subhanahu kwamba bado hajaitikia maombi yenu ni kwa sababu mioyo yenu imekwisha kufa kwa haya mambo ambayo nitawatajia. Awaluha, jambo la kwanza, araftumullaha wa lam tuaddu haqqa. Kwanza ni kwamba mlimjua Allah subhana, lakini bado hamjatekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuntu radifa nabiyyi sallallahu alayhi wasallama yawman ala himari, siku moja nilikuwa nimepanda na mtume sallallahu alayhi wasallama juu ya punda wake. Ewe Muadh, atadri ma haqqullahi ala alibad, je, unaijua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, haqqullahi ala ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, ni wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala wasimshirikishe Allah jalla jalalu kwa kitu chochote, ambalo linapelekea maombi yenu Allah subhanahu wa ta'ala bado hajaitika. Mumejua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahiki kuabudiwa kwa haki, lakini bado vile vile mnaendelea kumshirikisha, bado mnafanya mambo ambayo yanapingana na misingi ya tauhidi ya Allah subhanahu. Athani, jambo la pili, qara'tum kitab Allah wa lam ta'malu bima fihi, mnaisoma Qur'ani kila siku, lakini swala ni kwamba hamujatekeleza yale yaliyomo ndani ya Qur'ani. Pale unapomwona Muislamu ni katika mstari miongoni mwa wale walio mstari wa mbele katika mambo ya uongo, mambo ya hila. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'a sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mwe miongoni mwa wale wa kweli. Atakwenda mwanadamu huyu kuulizwa nayo yauma alqiyama, yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Na aya nyingi, fa anna yustajabu lana, vipi Allah subhanahu wa ta'ala ataitika maombi. Athalithu, jambo la tatu, wad'aitum hubba rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, mlidai kwamba mnampenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Wataraktum sunnatahu, lakini mkaachilia mbali sunna zake. Ta'sil ilaha wa anta taz'umu hubbahu hadha la'amri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wewe unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala huku unadai kwamba Allah jalla jalaluhu unampenda. Hadha la'amri fil qiyas badi'u, hili ni jambo ambalo haliwezekani hata kiakili, pia halisimami kiakili na kiasi, kwa sababu lau kama mahaba yako yangelikuwa ni ya ukweli, ni ya uhakika, basi yule mwenye penda huwa kawaida humtii yule anayempenda. Mtume alayhi salatu wasalam ma kana fahishan wala la'inan wala ta'anan alayhi salatu wasalam, hakuwa kamwe chafu wa mdomo au ulimi, hajakuwa na maneno mabaya machafu, bali amekuwa ni tabia nzuri ambayo amesema Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, akaeleza kwa ibara moja peke yake, kana khuluquhu alquran. Ndio maana Allah azza wa jalla akatoa ushahidi wa haya kwa kusema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Warabi'u idda'aytum adawata ash-shaytani wa wafaqtumuhu, mulidai ya kwamba nyinyi ni maadui wa shaitani, lakini shida ni kwamba shetani huyu ndiye huyu huyu ambaye mliyeafikiana naye. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, enyi wanadamu, shaitani kwa hakika kwenu ni adui aliye wazi, fattakhidhuhu aduwan, kwa hivyo nyinyi kadhalika nanyi mumfanye shetani huyu kuwa ni adui. Inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kazi ya shetani ni moja peke yake, anafanya bidii atafute grupu lake ambalo atalibeba kwenda nao kuingia katika moto wa jahannam. Shida ni pale ambapo Muislamu anaitakidi, anafahamu kwa uhakika ya kwamba shaitani kweli ni adui, shaitani kweli ni kiumbe ambaye hana lengo lingine isipokuwa ni lengo baya kwa mwanadamu na Muislamu, kumpoteza, kumtia katika moto wa jahannam. Lakini shida ni kwamba shaitani huyo huyo ndiye siku hizi ndiye anayefuatwa na kusikizwa zaidi kuliko yule ambaye ametoa tahadhari ya kutomfuata shaitani.